Walimu wa shule ya wazazi Ivumwe ya jijini Mbeya inayomilikiwa na Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi wamegoma kuendelea na kazi ikiwa ni siku ya pili leo, wakishinikiza uongozi wa jumuiya hiyo kuwalipa mishahara iliyokamilika badala ya nusu mishahara kuanzia mwezi Aprili mwaka huu. Nje ya geti la shule, walimu hao wameweka magogo wakimkataa mkuu wa shule hiyo Oscar kuingia ndani mpaka watakaposikilizwa na viongozi wa jumuiya madai yao ambayo ni pamoja na kutolipwa mishahara kwa mwezi huu.
Nyuma yangu ni walimu wa shule ya sekondari Ivumwe inayomilikiwa na Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM wakiendelea na mgomo ikiwa ni siku ya pili leo, na madai yao ni kutowekewa mshahara katika kipindi cha mwezi mmoja kama ilivyozoeleka. Na hapa walimu hao wanapaza sauti wakisema mgomo huu utakuwa endelevu hadi pale watakapokuwa wamelipwa mshahara wa mwezi huu wa saba kama ilivyo kawaida yao.
2020 tumeenda vizuri sana. Kuanzia mwezi wa 4 mwaka huu mambo yakaja yakawa tofauti. Kwa maana ya kwamba fedha zinakwenda, lakini mkuu wa shule anaweza akaomba fedha leo akakaa wiki mpaka wiki mbili fedha hajapewa, na wakati mwingine anaambiwa kwamba fedha huku zimekwisha.
Tudai tu mshahara, kuna malimbikizo mengine madogo madogo, fedha za klashi, fedha za malipo ya kufaulisha na nini, nitakuwa tupate.
Hasa mshahara ambao tulishazoea kupata kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 25, lakini kwa mwezi huu imekuwa ni tofauti, tumecheleweshwa.
Licha ya jeshi la polisi kufika hapa, bado walimu hawa wamedai kuendelea na mgomo wao hadi hapo viongozi wa chama watakapofika hapa ili kuwasikiliza. Vinginevyo na wanafunzi nao wataendelea kugoma, kwa maana kwamba watakuwa hawapati haki ya masomo. Hivyo na wao endapo Chama cha Mapinduzi kupitia Jumuiya ya Wazazi hawatofika hapa kwa wakati, basi mgomo huu huenda ukawaathiri hata wanafunzi.
Kazi zingine ziendelee, lakini pia hao kusiwe na ushawishi wa watoto kugoma kwa ajili ya kwamba watoto wasababishe uharibifu, kwa maana hii ni miundombinu tumeitengeneza na sisi tunategemea tuitumie. Ina maana kama sisi tutawashawishi watoto waharibu, na ajira yetu itakuwaje mbeleni?
Afanye kazi
Anayehudumu humo ndani sisi.
Haya,
nani huko ndani?
Sasa hata tukifungua hapa watu wataingia kuomba huduma humo ndani, hawatahudumia kwa sababu wanaohudumia humo ni
nijibu basi.
Ni
Na ndio
sisi, tuko nje
sisi.
maana nika
huku. Kwa hiyo sisi tumemzuia hapa mkuu wa shule asiingie huku kwa sababu sisi tuna njaa watumishi wake. Na hata watu wasije huku kupata huduma, hakuna huduma huku, wanaotoa huduma ni sisi.
Mgomo huu unatokea ikiwa ni siku chache tu mara baada ya Chama cha Mapinduzi kupitia Jumuiya ya Wazazi kuwapongeza walimu wa shule hii kwa kufanya vizuri katika mitihani yao ya kidato cha sita. Na hapa mkuu wa shule hii Mwalimu Oscar anaeleza na kuwataka walimu hawa kuwa na subira hadi pale viongozi wa juu watakapofika hapa.
Athari inaweza katokea, na ni kweli shule imeperform vizuri na wanafanya kazi sana, na kama unavyoona mazingira ya shule ni tulivu na hatujai kupata changamoto ya namna hii. Pengine hii miezi miwili mitatu kuna changamoto ambayo pengine viongozi wetu kupitia Chama cha Mapinduzi mkoa ambao ndio mlezi wa taasisi wataifanyia kazi. Kwa mimi nasisitiza zaidi kwamba naomba hili jambo nilifikishe kwanza kwa wenye shule, ndio wao watalisemea zaidi.
Mgomo huu unatokea ikiwa ni miezi michache toka mgomo mwingine uliotokea katika shule ya sekondari ya Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi Sangu Sekondari, ambapo wanafunzi waligoma kuendelea na masomo kwa shinikizo la kumhamisha mwalimu mkuu wa shule hiyo. Na leo hii ni zamu ya walimu wanaofundisha katika shule hii ya sekondari ya Jumuiya ya Wazazi Ivumwe. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.